Nawasalimu nyote katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na jioni hii ya leo na waalika wana kikundi cha Upendo ili tuweze kuweza kumsifu Bwana, ikiwa ni kila siku, karibu kila wiki sisi tunapokutana ili tuweze kuweza kumuomba Bwana Mungu na kuweza kutembea katika njia zake. Na wakati mwingine ambapo tumepatana katika mtandao na katika runinga, kwa kuwa tunapitia wakati ambao tuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika maisha yetu, lakini tunashukuru kwa kwamba Bwana amekuwa mwema, ameweza kutuweka vyema, ameweza kutembea nasi hata tukiwa kuna misukosuko na mambo mengi ambayo yamezidi kufanyika katika maisha yetu. Tunashukuru kwa kuwa Baba ameweza kutuweka vyema na akaweza kutuongoza. Ni mimi wenyu mzee wa kanisa Eric Maloba, na siku hii ya leo tunapokutana kama kikundi cha Upendo District kwenye mtandao, namshukuru Bwana kwa wale wote ambao mtaweza kupata nafasi ili tuweze kusikia neno hili ambalo linatoka kwa Mungu. Na kabla tuweze kuendelea na neno hili, ningependa sisi sote tuweze kuomba na kumshukuru Bwana kwa kutuwezesha siku hii ya leo sisi sote tuweze kupatana na kuwa pamoja. Wacha tuweze kuamini na tuweze kuomba. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwema kwetu, umetuongoza katika yale yote ambayo tumeweza kuyatenda na kuyafanya siku hii ya leo. Asante Baba kwa wema ambao umezidi kutupa sisi sote ili Baba kuweza kuiona siku hii. Tunashukuru kwa kuwa wema wako na uzuri wako umetuongoza sisi, na hata wakati huu tunapoendelea na siku hii na ibada hii katika mtandao, Jehova mwema, tutasema sifa na utukufu ni kwa sababu ya jina lako. Tembea nasi Baba na uweze kutuongoza hata yale ambayo tutakayoyasikia Baba yaweze kuingia ndani ya roho zetu na yaweze kutuongoza vyema. Nitumie tu mimi kama chombo ili Baba neno hili liweze kushika kila mmoja atakayeweza kulisikia. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Jioni hii ya leo tutaweza kuangalia katika kitabu cha Timotheo wa pili kwa 4 kuanzia 1 hadi 8, na madaa ya neno la siku hii ya leo ni kuwa tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Madaa ya somo la siku hii ya leo, nikirudia tena, ni kuwa tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Na neno hili katika kitabu cha Timotheo wa pili kuanzia 4:1 hadi 8 inasema hivi, inasema kwamba na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye hukumu watu walio hai na waliokufa wakati wa kuja kwake na ufalme wake, kwamba hubiri neno, kuwa tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, karipia, kemea na utie moyo kwa uvumilivu wote na kwa mafundisho mazuri. Maana wakati utakuja watu watakapokataa kuyakubali mafundisho yenye uzima, badala yake ili kutimiza tamaa zao wenyewe. Watajikusanya idadi kubwa ya walimu wapate kuambia yale ambayo masikio yao yanawasha yanatamani kuyasikia. Watakataa kusikiliza kweli na kuzigeuza hadithi za uongo. Kwa habari yako yote, vumilia mateso, fanya kazi za mhubiri wa Injili, timiza wajibu wote wa huduma yako, kwa maana mimi sasa ni tayari kumiminiwa kwa sadaka ya kinywaji, nayo saa yangu ya kuondoka imetimia. Nimevipisha vita vyangu vizuri, mashindano yangu nimeyamaliza, imani nimeilinda. Sasa nimewekwa taji ya haki ambayo Bwana mwamuzi wa haki atanitunukia siku ile, wala si mimi tu, bali pia wote ambao wameongoja kwa shauku kudhihirishwa kwake. Bwana apewe sifa. Jioni hii ya leo, neno ambalo tunalolipata hapa ni kwamba katika maisha yetu kama Wakristo tumeelezwa ya kwamba katika Timotheo wa pili 4 kuanzia pili ikisema kwamba hubiri neno, kuwa tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, Karipia, kemea na utie moyo kwa uvumilivu wote na kwa mafundisho mazuri. Jioni hii ya leo, yale ambayo tunazidi kuelezwa katika maisha yetu ni kwamba ni vyema wakati umeitwa kufanya kazi ya Bwana kuweza kujitolea, kwa kuwa Bwana anapokuchagua na kuweza kukuita ili ufanye kazi hile, sio kwa sababu wewe ni bora zaidi, sio kwa sababu wewe umesoma zaidi, sio kwa sababu wewe sio mwenye kutenda dhambi, bali ni kwa sababu ya neema na huruma wake. Kwa kuwa hapa tunaelezwa kwamba katika maisha yetu kama Wakristo tumepewa jukumu la kuweza kusimama na kuweza kulieneza neno la Bwana. Na wakati neno la Bwana linaweza kuenezwa, tunahimizwa ya kwamba tuweze kufanya kazi hii wakati wote. Tusifanye wakati tunapojisikia na wakati roho zetu zinaonelea ama zinatamani, na wakati mwingine tunapumzika. Na ndiposa hapa tunaelezwa ya kwamba wakati ufaao na wakati usiofaa. Katika lugha ya Kizungu inasema kwamba in season and out of season. Tuwe Wakristo ambayo wataweza kusimama na kutimiza yale ambayo Kristo ameyaweka katika maisha yetu. Tunaelezwa kwamba katika kueneza injili hii itafika wakati ambapo neno hili ambalo ni la ukweli na lenye uzima wa milele halitataka kusikizwa na kila mmoja, kwa kuwa kuna wale ambao watawashwa na sikio zao na watataka wasikie yale ambayo yatawafurahisha na yataenda kanuni na maisha na njia zao. Na kwamba twajua kwamba katika kanuni na maisha ambazo sio njia za Bwana kuna mambo ambayo hayafanyiki vyema, kwa kuwa kunakuwa na dhambi mingi ambayo inazidi kufanyika. Na hapa tunaelezwa kwamba tudumishe na kuwa tayari kueneza neno, kuhubiri na kuweza kulieneza neno kwa kila moja, uzuri wa Bwana, nguvu za Bwana, ukweli wa Bwana kwa wote, kila wakati na kila sekundi ya maisha yetu. Tusifanye hii kwa muda, tusifanye tukiwa tumeziweka roho zetu kwa njia ambayo haieleweki. Tuweze kuzifanya nyoyo zetu ziwe na unyofu, ili tunaposimama na kuweza kueneza neno la Bwana, tueneze neno la Bwana katika wakati wote katika maisha yetu. Tunaishi katika karne ambaye Ukristo umefika kiwango watu wanataka kuweka Ukristo katika maisha na njia zao. Wanataka kulisikia neno la Bwana na waweze kuligeuza ili liweze kuenda katika njia ambazo zitawaridhisha na kuwafurahisha hao. Na ndiposa hapa tunaenezewa na kuelezwa katika kitabu hichi ya kwamba ni vyema kuweza kulieneza neno la Bwana wakati ufaao na wakati usiofaa. Na hapa tunaelezwa kuna mambo matatu ambayo tunafaa kuyaeneza katika kueneza neno la Bwana. Neno la kwanza ni kukaripia, neno la pili ni kukemea, na neno la tatu ni kutia moyo. Wakati huu tunapoishi katika janga hili, neno la Bwana linatutia moyo, neno la Bwana linatupa nguvu, neno la Bwana linatuongoza ili tuweze kusimama na kutenda mambo katika njia inayofaa. Na hata katika neno hili tunaambiwa kwamba linakemea tunapofanya mambo ambayo hayaendanishi na yale ambayo Mwenyezi Mungu angependa. Neno hili ni upanga ambao unatukemea na kutupeleka katika njia inayofaa. Tunapoenda kombo ama tunapoenda mrama na tunafuata njia ambazo si za Mungu, neno hili linatukemea na tuweze kutuongoza katika njia inayofaa. Na la mwisho tunaelezwa kwamba neno hili pia linatukaripia kwa kuwa linatupa mwongozo katika njia inayofaa katika Ukristo na katika maisha yetu. Haya ndiyo yale mambo ambayo tunazidi kuelezwa katika maandishi haya. Na tulipoanza katika kuomba na tukaendelea katika mahubiri haya, nilisema kwamba madaa ya siku hii ya leo ni kuwa tayari au kusipokuwa tayari, au katika njia nyingine ni kuwa tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Madaa yamaanisha kwamba the theme ya ile ambayo tumesoma, being in season, in and out of season, kwa kuwa tuwe tayari kuwa jeshi la Bwana kuweza kusimama na kueneza yale ambayo yanasemwa na yale ambayo Bwana Yesu angependa sisi tuweze kuyatenda katika maisha yetu. Tunapoendelea katika neno, tunapata kwamba tukiangalia hata katika Zaburi 111 Inatueleza kwamba katika kukaripia, kukemea na kupeana moyo ni vyema kumsifu Bwana. Katika Zaburi 111 inatueleza kwamba ni vyema kumsifu Bwana. Zaburi 111 tukiisoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6 inatueleza hivi. Inatueleza kwamba msifuni Bwana, nitamtukuza Bwana kwa moyo wangu wote katika baraza la wanyofu na katika kusanyiko. Kazi za Bwana ni kuu, wote wanaopendezwa nazo huzitafakari. Kazi zake zimejaa fahari na utukufu, haki yake hudumu daima. Amefanya maajabu yake yakumbukwe. Bwana ni mwenye neema na huruma, huwapa chakula wale wanaomcha, hulimbukiza agano lake milele. Kwa kuwa katika maisha yetu ni vyema pia kuweza kumsifu Bwana. Tunajua katika wakati huu tunaishi na mambo yamekuwa mengi. Mipango na mikakati yetu katika maisha sio sawa ni vile ilivyokuwa miezi 4 iliyokuwa nyuma. Tunapata kwamba mambo mengi yametutenga, kwa kuwa hata kanisani hatupatani, tunapatana kwa mitandao, na sio kila mmoja wetu ambaye amebarikiwa kuweza kuwa na njia ya kuweza kupatana na mwingine katika mtandao. Na ndiposa tunaelezwa kwamba katika yale yote ambayo tunapitia katika maisha yetu, ni vyema kuweza kumsifu Bwana, ni vyema kuweza kumtukuza Bwana, ni vyema kwa kuwa kazi za Bwana ni kuu. Angalia vile amejenga nchi, mbingu na ardhi. Angalia vile amejenga milima na mabonde, mito, bahari, nchi kavu na nchi ambayo ina misitu. Ukuu wake hawezi fananishwa na chochote. Na ndiposa ni vyema kila wakati kuweza kumsifu Bwana na kuweza kutembea katika njia za Bwana. Na kumsifu Bwana ni vyema pia kuweza kuzungumza habari za Bwana. Na ndiposa tunaelezwa kwamba ni vyema kuwa tayari wakati wowote tunapolieneza neno la Bwana. Tuweze kutembea katika njia za Bwana, tuweze kufanya kazi ya Bwana. Tusiogope tukisema kwamba kuna maradhi na hatuwezi lieneza neno la Bwana. Tusiogope kuweza kusema kwamba ni wakati ambao kuna maradhi na mambo mengine, hatuwezi peana vipaji vyetu kwa Bwana. Bwana anatubariki kila wakati. Siku hii ya leo mimi na wewe tuko na ubora wa afya, ni kwa sababu ya uwezo wa Bwana. Ni vyema kuweza kupeana shukurani na kuweza kuambia Bwana ni asante, kwa kuwa kanisa kubwa si lile kanisa ambalo tunalienda Jumapili la jengo, bali ni roho zetu. Na kila wakati unapompa Bwana shukurani, ni vyema kumpa Bwana shukurani kwa talanta yako, kwa muda wako na kwa vipaji vyako. Tafakari haya katika maisha yako na uweze kujua kwamba hayo ndiyo mambo ambayo yanatuendeleza na kututembeleza sisi kama Wakristo. Katika jina la Bwana, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru kwa lile neno ambalo tumeweza kulipata fupi tu jioni hii ya leo. Asante kwa ushirika huu ambao siku hii ya leo tumeweza kuupata kwa kupitia mtandao na kuweza kusikia maombi ambao umeweza kutuongoza na kutuonyesha. Jehova Baba, neno hili liweze kututembeza na kutuelekeza katika njia iliyo bora. Tembea nasi na uweze kutuongoza Baba mwema uliye juu mbinguni. Simama na kila mmoja wa kikundi hichi cha upendo. Baba, pia tunaombea mchungaji wetu pahali ambapo yuko nyumbani kwake na kazi ambazo anazozifanya za kanisa. Bariki na ubariki familia yake. Bariki familia kila mshirika wa kikundi hichi cha upendo na hata kanisa letu kwa ujumla. Asante kwa yale yote ambayo umeweza kutenda, hata wazee wetu wa kanisa na ofisi letu kuu la kanisa letu la Kipresbyterian la Afrika Mashariki. Tunakushukuru kwa haya yote Jehova Baba, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ni vyema wakati unapolisikia neno la Bwana kuweza kushukuru. Na hapa nimekuja nikawaeleza ya kwamba unashukuru kwa njia mingi, lakini kuna njia tatu ambazo ni kuu za kuweza kushukuru. Njia ya kwanza ni kwa muda ambao Mungu ameweza kumpa, kumsifu, kutenda na kufanyia Bwana kazi. Njia ya pili ni kusifu na kuomba, na njia ya tatu ni kwa vipaji ambavyo Baba ameweza kukupa uweze kupeana shukurani, kwa kuwa hata kanisa letu lahitaji nguvu na uwezo wako. Usijifunge na kufungia baraka yako. Fungua roho yako na uweze kumtest Bwana na uone yale mazuri ambaye ataweza kukupa, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa majina ni Eric Maloba, nimeokoka na Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Kuweni na siku njema na tuweze kumtukuza Bwana milele na milele. Amina.